Kuhusu Simba unalolizungumza, Simba tuna mechi 10 tulizocheza. Jumla kwenye ligi kuna mechi ngapi? 30. Bado mechi 15. Siwezi kusema kwamba mwaka tumeuanza vibaya. Bado tuko kwenye pilika pilika za ubingwa, na hili hata sijawa na shaka kwamba eti ligi imekwisha, hapana. Isipokuwa ukija kuangalia katika hesabu anayeongoza na mimi mwenye nafasi ya tatu tumeachana pointi ngapi, huwezi kusema kwamba ligi imekwisha ama mimi nimeuanza vibaya. Kwa hiyo katika hilo nasema kwamba tuko sawa sawa.
Hapa kijijini tumekuja wakawa wanasema kwamba Simba imepata anguko kwa mwaka huu. Ni zaidi kwamba kusema kwamba Simba imepata anguko hasa baada ya kupigwa goli 5 na mtani.
Kupigwa goli 5 na hawa jamaa ni fedhea. Hili wala si la kuficha, kwa sababu kwanza nao ndo wameanza kupata. Kwa mfano ndugu yangu hapa Chembela kwa mara ya kwanza toka azaliwe ndo amepata kuona Yanga ikimfunga Simba goli 5.
Miaka yote nyinyi ndio mlikuwa mnasherehekea 5 5 4.
Miaka yote sisi tulikuwa tunasherehekea. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo, na unaona mpaka leo bado wako kwenye kumbukumbu hiyo hiyo kwamba tumekufungeni goli 5, lakini sisi tulipowafunga 5 tumesahau siku ile ile, siku ya pili tunaendelea na mambo mengine, maisha yanakwenda. Kwa hiyo hilo hata halijatunyong'onyesha bado.
Unaweza kuwa ni mwaka mgumu zaidi kwa Simba Sport Club.
Mwaka wala sio mgumu. Mwaka uko sawa sawa, na mwaka bado tunaendelea na mapambano, na ni mwaka ambao kwa hesabu unaweza kuuona kama mwaka mgumu, lakini ukija kwenye namba unaweza ukaugawanya hauna ugumu. Kwa sababu kwa mfano hapa sasa tunakwenda kwenye AFCON. AFCON inatupa muda wa baada ya kubadilisha kocha, tumemleta kocha mwingine, kocha bora barani Afrika kwa vilabu. Basi hapa sasa naye anapata muda wa miezi hii miwili kujaribu kutengeneza yake ambayo anayafahamu, kwa sababu ndio maana akawaambia wachezaji hakuna hata mmoja anayetakiwa kwenda likizo, hakuna. Wote nitaendelea kubaki nanyi na tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo hapa inaelekea kuna kitu ambacho anakitafuta. Manake hii imekuwa kama nusu season kwake katika kuelekea kwenye raundi ya pili, ama sisi kumalizia mechi zetu alafu kuingia mzunguko wa pili. Hapa sasa imekuwa kama season ndogo kwake. Kwa hiyo hata sijaona wasiwasi, kwa sababu huyu kocha kidogo ana maono. Siwezi kumsifia, lakini naona kama akipewa ushirikiano, akiachiwa kazi hii katika hatua hii hapa ilipo, anaweza kuifanya.
Kwani Robertinho hakuwa na maono?
Alikuwa na maono. Alikuwa na maono, lakini sasa kila zama na wakati wake. Zama zako zikisha, basi huwezi kusema kwamba una maono. Na hii ndio kazi ya makocha. Kocha unaweza ukafanya mazuri sana. Kwa mfano Nabi alifanya mambo mengi sana Yanga pale Young Africa, lakini walipoona kwamba muda wako umekwisha, basi hatuwezi kuendelea na mkataba nawe, kaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya kocha, anaweza kuondoka kukiwa na maono, anaweza kubaki kukiwa hakuna maono. Kwa mfano hata huyu Benchika alivyotoka kule USM Alger, si kwamba alifukuzwa, isipokuwa akaona mimi muda wangu hapa umekwisha na ngebe zimezidi, basi mimi naondoka na kwenda kutafuta riziki sehemu zingine. Ndio mambo ya makocha yalivyo.
Bado tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Wakati kadhaa huko siku za nyuma, baada hasa ya kufungwa zile goli 5, mambo yalikuwa ni mengi. Apatikane beki wa kati, msaidizi wa Inonga, apatikane kiungo mkabaji, apatikane wapi? Mlikuwa mnashauri. Hivi sasa ndo wakati maalum ambao nyinyi mnaweza kutoa ushauri. Vipi, bado mnamwachia kocha au ushauri wenu mnaendelea nao?
Unajua ushauri wa mashabiki mahala popote duniani upo. Arsenal, Liverpool, Manchester, ushauri upo. Lakini hatuna utaalamu. Aliye mtaalamu ndio anajua kwamba hapa nitafute nani. Sisi tutakuwa tunapiga porojo tu. Kama hapa tunakunywa kahawa tunapiga porojo. Lakini wataalamu, mtaalamu mwenyewe kwanza pale kuna mtu wa scouting, halafu anashauriana na kocha wake msaidizi, anashauriana na kocha mkuu, akienda kwenye management wanamuidhinishia, wanamwambia kwamba hapa ni sawa.
Kwa hiyo haina haja ya kutoa ushauri huku nje.
Ushauri nje huwezi kutoa. Hii inakuwaga porojo tu kwetu. Tunatafutaga tu maneno kama hivi ya kunywea kahawa. Lakini katika mpira, mpira ni sayansi na ule una fani. Wale wenzetu ndo fani yao.
Wamesoma, wamekaa darasani, wamekwenda nchi mbalimbali kusoma mpira. Sasa sisi hapa tukikaa hatujakwenda popote, sio kwenda popote, hata hapo TFF hatujafika kupata mafunzo yoyote ya mpira.
Mzee wangu, nadhani ni wakati sahihi kwa Simba kuachana na Clatous Chota Chama kutokana na mazonge ambayo yanaendelea hivi sasa.
Kuna mazonge gani?
Umesikia bwana amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu.
Yale ni mambo ya kawaida. Hata mimi mfanya kazi hapa nilipo, katika sehemu yangu ya kazi, kama nitakuwa ninaleta tilila tilila, si mwajiri ataniona kwamba ninakwenda tofauti, anaweza kuniweka pembeni kwa siku mbili tatu, alafu tunaendelea na mambo mengine.
Lakini wamesema Chama amekuwa akiwapanda Simba kichwani mara kadhaa. Unakumbuka mwanzoni mwa msimu wa kwenda na timu kule Uturuki kwenye pre-season alichelewa kwenda kwa sababu ya mazonge kama ya namna hii pia.
Kule hakwenda kwa mazonge gani alikuwa? Wewe ulivyopata habari kama mtu wa habari.
Alitia mgomo kwamba kuna vitu alikuwa anavishinikiza alipwe.
Kumbe kama malipo, kila mtu, yani kila mtu kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Labda aliona kamba yake bado iko fupi, anataka izidishwe kidogo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo anastahili kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Wanaojua sasa viongozi.
Ila wewe
Ndio lile lile nilokuambia. Viongozi ndio wanaojua sasa huyu hapa zama zake zimekwisha. Kwa hiyo hapa ang'oke.
umesikia upande wa pili huko siku za jana bwana, kuna bomu kwamba wanataka kuliseta tarehe 31.
Bomu gani?
Wanasema kuna mchezaji mgeni mwenyeji.
Hayo ni mambo yao ya kawaida. Kwani si hata Mkude yuko kule? Si unajua hilo? Hata Mkude yupo kule. Hakuna mchezaji ambaye anatoka Simba asiambiwe kule bomu. Tena bomu lenyewe la Israeli kule Gaza. Unaweza kusema hivyo. Kwao wao. Kwa hiyo sisi hilo hata tushangai kutuambia kwamba kuna bomu, sijui kuna roketi. Hayo ni mambo ya kawaida kwao.
Wanasema mnakuwa na adhabu lakini hamjui kuzitumia, mnakosea kabisa.
Hata sisi walivyomwacha Ntibanzokiza tuliwaambia hivyo hivyo. Mna dhahabu lakini hamjui kuitumia. Alipokuja msimu wa kwanza akawa nani?
Kwa mfungaji bora.
Hayo ni mambo ya kawaida kwenye mpira.
Inawashtua pengine kusikia Okrah Magic anakwenda Yanga.
Wala hatushtuki hata robo. Lakini wao ndio wa kwanza walikuwa wanatuambia kwamba yule mlevi hafai. Sasa leo sijui ameacha pombe. Hiyo sasa watajua wao. Lakini wakati yuko kwetu alivyowatandika goli moja wakati ule, wakatuambia huyu mlevi hana maana yoyote, hafai. Lakini sasa hivi amekuwa lulu kwao. Mlevi yule yule. Lakini kumbe walevi huwaga wanafaa saa zingine. Ndio ule usemi unaoelezwa katika maelezo ya katika mambo ya imani, anasema eti mlevi kenda peponi, shehe kenda motoni. Yaani ile akili sijui akili ya kinamna gani. Wewe ushakuwa mlevi alafu unakwendaje peponi? Wewe ushakuwa mlevi alafu unakwendaje peponi? Unaambiwa pombe haramu. Haiwezekani.
Tukio gani ambalo lilikuwa gumu sana kwa upande wa kimichezo hasa kwa mwaka 2023, hususan kwa upande wa timu yako ya Simba? Tukio gani gumu ambalo huwezi kulisahau kwa mwaka huu 2023?
Mimi bwana, tukio kubwa katika 23 hii hivi robo finali ya Klabu Bingwa Afrika tulicheza, ilikuwa msimu
Yaani mwezi wa tano pale.
wa tano lile ndo tukio kubwa sana lilonishtua. Tulipocheza na Wydad, tunawafanya Wydad wanashika vichwa pale kwao, lilinishtua sana.
Lakini hamjazoea robo finali miaka minne mfululizo takriban.
Na wenzetu wanatamani sasa hiyo. Hakuna mtu anayekataa robo.
Wanasema nyinyi mwaka robo kila mwaka pale pale tu.
Yaani hakuna mtu anayekataa robo. Kwa taarifa yako. Watu wamelilia makundi wameyapata, sasa hivi wanakuambia tunataka kuingia robo. Robo kwani nyingi? Robo si ndogo. Sasa kwa nini unaitaka? Kumbe kuna ile hadithi moja yule mnyama fulani anaitwa sungura alivyokuwa anarukia mkungu wa ndizi kule kwenye kitabu cha history zamani, wewe ukisoma hicho.
Anasema sizitaki mbichi.
Anatoka sizitaki hizi mbichi huku ananyosha mikono anarukia. Si umenielewa? Ndio usemi uliopo sasa hivi. Umerudi kule kule.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana. Mimi nashukuru kwamba nimefunga mwaka vizuri, kuwa na pumzi na kuzungumza.
Kila heri.
Pengine inawezekana 2024 nisiwe na kauli ya kuja kwangu kuipata, sijui maana yake hapa Allahu ya alam.
Mungu anatusaidia tutafika.
Kama nitakuwa na pumzi basi naweza kupata tena maneno yangu. Kama itakuwa pumzi Mwenyezi Mungu keshani nyang'anya basi ahlan wa sahla.
Mungu anatujalia uhai. Shukrani sana.
Haya.